Na viongozi wa dini katika kaunti ya Lamu wameungana kupinga vikali mradi wa makaa ya mawe uliopendekezwa katika kaunti hiyo. Akizungumza katika kikao na wanahabari, Sheikh Abubakar Mohamed amesema kwamba wao kama kioo cha jamii wanaunga mkono miradi yote iliyoletwa katika kaunti ya Lamu, ila wanapinga vikali mradi wa makaa ya mawe, huku wakiutaja mradi huo kama mradi uliopitwa na wakati na wenye madhara makubwa kwa jamii. Miongoni mwa miradi mingine iliyopendekezwa katika kaunti hiyo ni mradi wa bandari ya kisasa ya lAPSETT, mradi wa kuchimba gesi wa Zaraa na ule wa kawi ya upepo Ken Wind. Aidha, viongozi hao walikuwa na ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta asiwaache chungu cha mauti, kwani wana umuhimu sana na Rais Uhuru Kenyatta.
Kwa jumla mradi wa gesi tunaunga mkono kutoka Pate Island kwa Zarara, tunaunga mkono lAPSETT, lakini tunapinga mambo ya coal power plant, mambo ya kawi kuhusiana na makaa ya mawe tunaipinga kabisa, kwa sababu ni sumu, ni hatari kwa mazingira, ni hatari kwa afya za binadamu. Na huu mradi ni outdated energy generation ambao watu wameutupa. Sasa sisi Kenya tunautukua, tutaangamiza. Na Lamu ni pahali ambapo ustaarabu ulikuwa mwingi hapa, utamaduni mpaka kimataifa umetambulikana. Kwa hivyo ni World Heritage City. Leo twaletewa mradi kama huu, hakika utaangamiza pia heritage ya natural eco biodiversity katika Lamu. Ni mzuri sana upande wa baharini, tuna marine parks.
Our message to the president is watu wa Lamu wanampenda sana. We love him so much. Now this being his last time in the office, he should not leave a legacy of leaving us with a chimney of death. Kwa hivyo tunataka kumwambia president kwamba sisi watu wa Lamu tunampenda na kutuachia jambo ambalo tutamkumbuka vibaya itakuwa very unfortunate. Kwa hivyo we think he will realize na kumaanisha kwamba yeye hastahili kuacha watu wa Lamu na kinu cha mauti. Kwa hivyo that's a very humble message to him kwamba yeye kama tunamhisi part of us, hatufahamu kwa nini amekubali to accept Lamu as a dumping site na kutuletea sisi kiwanda ambacho kitakuwa na very devastating impact on us.